Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Asante.
Korea Kaskazini, Irani pamoja na Urusi ni mataifa ambayo ni vinara wa kutengeneza silaha ziitwazo nuclear, zikiwa ni silaha ambazo ni hatari sana ulimwenguni, hasa zikisadikika kuwa na nguvu kubwa sana ya kumaliza idadi ya watu wengi sana ndani ya muda mfupi pale ambapo zinatumika na majeshi tofauti tofauti kuweza kufanya mashambulizi. Hata hivyo, kwa upande wa mazingira, inaonekana silaha hizi zina nguvu kubwa sana kuharibu mazingira, hasa kuyafanya yaweze kuwa katika hali ambayo mwanadamu hawezi kuishi hata kidogo katika mazingira hayo. Kwa kile ambacho Marekani imekuwa ikikifanya kwa muda mrefu ni kuhakikisha inaonya mataifa mengi sana ambayo yanajishughulisha na uzalishwaji wa silaha hizo ambazo ni hatari sana kwa wanadamu. Kupitia shirika la IAEA linalounganisha mataifa matatu, Irani, lakini pia Uingereza pamoja na Ujerumani, limekuwa likitengeneza mpango mkakati wa kuweza kuizuia nuclear isifanyiwe uzalishwaji na mataifa haya yote matatu, kuzuia athari zozote zile ambazo zinaweza zikatokana na nuclear. Lakini ilikuwa tofauti sana kwa taifa la Irani pale ambapo lilitoa malalamiko ya kwamba Marekani amekuwa ni kinara wa kuweza kuvunja mkataba ambao ulikuwa ni wa kuzuia uzalishwaji wa nuclear hiyo, hasa mkataba wa mwaka 2015, na mwisho wa siku ikatengeneza njia ambayo ni ngumu sana kwa tarehe 10 ya mwezi wa 9 mwaka 2022, na kuwafanya sasa Ujerumani pamoja na Uingereza wasikitishwe sana na Irani kuweza kukataa moja kwa moja kufanyiwa uchunguzi shirika lililoweza kutajwa ambalo linazuia hasa uzalishwaji wa nuclear hiyo. Na Irani imetoa onyo kali la kusisitiza kwamba halitaki kuweza kufanyiwa uchunguzi hasa wa rasilimali ambazo zinatumika kufanya uzalishwaji wa silaha za nuclear katika taifa lake. Na kwa kile ambacho kilisisitizwa na DW, Ujerumani pamoja na Uingereza zinailaumu sana Irani kwa kuacha kufata masharti ambayo walijiwekea wao wenyewe kama wanachama ambao ni wazalendo wa kuweza kuzuia nuclear kufanyiwa uzalishwaji kwa kiwango ambacho hakistahili. Mimi naitwa Laban Jafet Mkanda. Bye bye mpaka wakati mwingine, kwaheri.